Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hapa naona kwa Baba Levo watu wengi wako upande wa Harmonize, mpaka nashindwa kuelewa kwamba hii imekaaje jamani hii. Naona watu wengi kweli kweli wako upande wa Harmonize mpaka inanichanganya. Nashindwa kuelewa kwamba hii imekaaje, mbona watu wengi wako upande wa Harmonize katika sakata ambalo limeweza kutokea la Baba Levo kuweza kupigwa na Harmonize usiku wa kuamkia leo. Na Baba Levo ameweza kuonesha RB lakini pia kikadi cha hospitali Muhimbili ambako alienda kupata matibabu. So Baba Levo pia akaja akajibu hapa kwamba kwa nini hakuweza kujitetea mpaka akapigwa na Harmonize kama mtoto kwa mujibu wa Mange Kimambi. Na Baba Levo akawa amesema hii itakuwa ni mara yangu ya mwisho kuwa mnyonge, kuwa mpole, kuonewa mbele za watu na kutorusha hata ngumi moja mbele za watu, kwamba mbele ya mtu anayenishambulia. Nadhani pia iwe mara ya mwisho kukimbilia kwenye vyombo vya sheria, vyombo vya dola, yani polisi. Next time nitajitetea kwanza. Naamini itakuwa ni zamu ya adui kwenda polisi na yeye. Anasema kwamba waga sipendi kugombana kwa sababu najua madhara ya ugomvi. Mwaka 2020 niligombana nikafungwa gerezani mwaka mmoja. Lilikuwa ni funzo tosha kwangu. Nina mke na watoto watano, nina ndugu kadhaa wanaonitegemea mimi. Ugomvi unaweza kupelekea kuwaacha peke yao. Lakini kuna siku sitoangalia nyuma, nitapambana. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, nashangaa watu baada ya kumpa pole kwamba jamaa ameshambuliwa na nini, lakini watu wako upande wa Harmonize na kumuona Baba Levo ni anastahili kupigwa. Unajua zile kitu ambacho kimenishangaza, yani wanaona Baba Levo ni anastahili kupigwa, ambapo huyu hapa anasema kwamba wakuue kabisa, maana una mdomo kabisa, una mdomo sana. Anasema kwamba mwenzio anafanya maisha yake, wewe kutwa kumfatafata na maneno. Yakaja akasema anamuita mara kirandage mara hivi, ni heri amepigwa. Kwa sababu kwamba nahisi mimi na wewe tumefurahi pamoja, maana kila comment nzuri nzuri tu nakutana nayo. Yakaja akasema rafu Harmonize anaga shida na kila mtu. Anasema kila siku anamsema vibaya, anawakalia kimya. Yakaja akasema bado Juma Lokole na H Baba. Yakaja akasema kwamba ndugu yangu, ugomvi huwa hauna maana kabisa. Unaweza ukashusha imeji yako japo hautakiwi pia kuwa mnyonge. Kwa sababu kwamba kakaangu nakujua ugomvi wako, siwezi kabisa kuruhusu ugombane, wacha please. Yakaja akasema hakuna mtu anaweza kumuua huyu. Yakaja akasema angelikuwa anajua angemalizana jana pale pale na wanaume amtuambie kuna mtu kwamba kuna mtu atakutia makosa, umwangalie tu. Anasema kwamba wewe Makonde sio mtu yule, ile ni namba nyingine. Anasema na akajipange, siku akijichanganya atachezea kichapo kingine. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Chipando nani kakushambulia tena ise? Huyu akaja akasema pia kwamba Baba Levo kaenda kushtaki. Huyu akaja akasema pia kwamba tumefurahi wewe kupigwa ise. Huyu akaja akasema kupigwa nazo ni moja wapo za kazi ya uchawa. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi unasimama mbele ya mwanaume mwenzio unasema kabisa umepigwa na haukurusha hata ngumi moja, wewe si mjinga. Unawezaje kushikwa kwamba si unaweza kushikwa hata kalio? Anasema kwamba huyu akaja akasema kwamba kuna siku Makonde aliniambia dogo tulia, huyu ataingia kwenye mfumo tu. Anasema na kweli bwana, mwisho wa siku umechezea. Akaja akasema pia kwamba nimesikitika sana usiku mzima kaka, wanataka kukuua. Anasema kwamba ili sijui iweje. Akaja akasema pia kwamba upunguze mdomo mzee baba, pua kama pulizo, linanusa kila harufu, domo kama bakuli na bado. Akaja akasema pia kwamba dawa ya mtu mwenye mdomo na maneno mengi ni kichapo tu. Safi sana, siku nyingine wakutengue shingo. Yakaja akasema tatizo mzee, wewe umezidi kumchokoza Konde na wewe halafu nakimbilia polisi.
Yakaja akasema pia kwamba mtenda akitendwa sasa du, wengine porojo hawawezi, ni kichapo tu. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo ni kweli wamekukanda bigi. Yakaja akasema acha sasa kumsema Konde vibaya, vinginevyo utaendelea kupasuka. Yakaja akasema sema Harmonize ni mpole sana. Unajua Baba Levo umemsema sana siku nyingi jamaa. Jamaa alikuwa hata kujibu au kampa na jina jipya Kilandage. Anasema kwamba hapa kiukweli hujaonewa. Yakaja akasema kwamba ungeacha mdomo usingefika huko. Anasema kwamba acha kumwongelea vibaya Harmonize. Yakaja akasema kwamba we tembo umepigaje hapo? Yakaja akasema kwamba ulivyojieleza sasa kama mtoto wa kike, we tengeneza hela na ugomvi wa kwenye hela mezani, watu mpige hela Ubungo Plaza pale, sio mbali. Sijui maana gani. Yakaja akasema pia kwamba na ndugu zao tunakujua, na ndugu zako tunakujua ulivyokuwa na mshipa wa nguvu ya ugomvi. Ilikuwa jamani, ilikuwaje jamani kweli? Ise umekuwa maana mimi mpaka siamini kweli umekubali kupigwa. So watu hapa wanasema pia kwamba Baba Levo ni hatari. Baba Levo ni hatari. Kirusha ngumi, akirusha ngumi bwana unaweza ukashangaa akaua. Yakaja akasema ila Harmonize kwa sababu kwamba pumbavu wewe. Yakaja akasema pia kwamba ukilewa ondoka baa mapema mzee baba. Yakaja akasema pia kwamba usipambane mwaya, angalia watu wanaokutegemea. Yakaja akasema kwamba angekung'oa hiyo pua kabisa. Yakaja akasema Harmonize alikupiga hadi kwamba Harmonize alikupiga hadi ukapigika. Yakaja akasema nimesikia umechapwa Mwijaku, hatari kweli kweli. Eti nimesikia umechapwa Mwijaku, lakini hapa nadhani alikuwa anamaanisha nimesikia umechapwa, nimesikia umechapwa Baba Levo. Haya.
Puts a hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.